Kila chenye njaa kina uhai ndani yake, kilichokufa hakina njaa. So Mungu anataka uwe na njaa ili aone kama wewe hujafa, uko hai, kwa sababu aliyekufa hahitaji kula. Kitendo kwamba una njaa, yani unamtamani Mungu, hii ni ishara kabisa kwamba wewe uko hai, kwa sababu mtu akishakufa hana njaa, hasikii njaa. So unatakiwa uwe na njaa. Kwa nini? Kwa sababu njaa inatafsiri uhai. Nyie mnajua mambo ya revival. Revival ni nini kwa Kiswahili? Uamsho. Nyie mnahisi uamsho kama ni tukio hivi, kwamba ni tukio la fulani hivi la uamsho. No, tuzungumzie uamsho ni hali ya kutokutulia, kutoka kuna vitu vinatokea. So hautulii mpaka vitokee. So unaweza kuwa na uamsho wa miaka 6, ni uamsho wako mpaka nijipate sehemu fulani. Oya, mimi nakwambia ukweli, unaweza ukamwanza Mungu leo kumchimba leo kwenye uponyaji. Mwaka wa kwanza usione, mwaka wa pili usione, mwaka wa tatu usione, mwaka wa nne usione, mwaka wa tano kwa mbali unaona ishara fulani hivi, ishara, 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 kwa sababu you kept having that what? Revival. Uamsho ndani yako usioisha. Natamani nimuone Mungu hapa, natamani nimuone Mungu hapa, natamani nimuone Mungu hapa, natamani nimuone Mungu. Mungu anakutuma kwenye maeneo unafanya, unaendelea. Baada ya muda Mungu anasema hivi, sasa kwa njaa hii nimekupiga muhuri nda. Huhitaji kutumia nguvu. Juzi mara no, sio juzi, kwa hivi karibuni. Kipindi fulani naenda zangu Dar es Salaam, niko kwenye train. Mtoto kwenye train analia, kwenye behewa analia, mtoto analia kweli kweli, yuko na wazazi wake. Nikasema namna mtoto akatulia. Alafu unajua ukiwa na kitu huwezi kunyamaza, yani huwezi kunyamaza. Dogo analia kweli kweli, nikatoto fulani hivi kakubwa kakubwa. Kuangalia hivi nikadhaifu kanyonge hivi. Nikasimama pale, nikaangalia, nikamwona, nikamwambia, nikamfanyia mletee huyo mtoto. Dogo akaletwa, nikamchukua. Dogo akalia. Vile alivyolia, moyoni mwangu nikasema, Baba, sijafanya hivi kwa sababu nataka watu waone chochote kunihusu mimi. No. Nataka wajue kama kuna namna Mungu umetupa mamlaka. So lazima niombe hapa wasikie kwamba si ujanja au hekima. Nimekutaja wewe. Nikamleta, nikasema Yesu alipo kuna utulivu. Kwenye behewa, ujasiri huo unao. Behewa ni sehemu tulivu, watu wanaosafiri tena wanajua. Hamna watu wanaopoka kama kwenye mabasi. Ah jamani, mahindi ya kuchoma jamani, naomba mishikaki. Hakuna, ni utulivu. So akasema Yesu alipo kuna utulivu. Tulia mtoto. Dogo akatulia. Wa. Watu wanaamka kwenye mabehewa yao wanaangalia. Yesu hajatambulishwa pale. Nini kimenifanya leo dogo nimuite? Njaa. Nyinyi mnafahamu Beata, nimemwombea mwanae akafufuka kwenye gari. Ndio chanzo cha Beata kuja kuishi na sisi hapa. Dogo amekufa, anatoka Kahama. Dogo kafa kwenye gari. Vilio vinatanda kwenye gari. Mimi sina taarifa, nimekaa upande wa dirishani huku niko busy, nimevaa earphone. Mbona analia sana? Naambia mtoto amekufa. Akasema, nikamwambia mleteni mtoto, anaitwa Baraka. Akaletwa mtoto mbele yangu. Nikasema Baba, basi zima hilo, unajua dogo amekufa. Huyu dogo asipofufuka hapa, mimi nitaibika. Sio kwa sababu yangu, Mungu anajua mimi nakuheshimu, nimefanya miujiza mingi. Sihitaji kufanya chochote kwa ajili yangu mimi, kwa sababu kama ni uwezo ulionipa, najua uko ndani. Fanya kwa ajili ya watu wengine. Baba, katika jina la Yesu, Baraka fufuka, Baraka fufuka, Baraka fufuka. Dogo chafya pia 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 pia. Basi zima. Tukifika Dodoma jamani, tuende kwanza hospitalini. Hata kama amefufuka lakini ni muhimu aende kwanza hospitalini. Mimi nashangaa Mungu unawezaje kufanya mambo makubwa namna kwa njia nyepesi? Tunafika Dodoma. Tunafika Dodoma na akabidhi mtoto akiwa na hema, mtoto ambaye alikuwa amekufa, wanampeleka dogo hospitalini. Mimi nishaondoka. Sikumbuki kama kuna mtu ananipa namba yangu. Lakini nashangaa Beata ananitafuta. Wewe mtumishi wa Mungu ndiye yule niombea kwenye gari mwanangu akafufuka. Hey, mwanangu alifia hospitalini tena. Nini shida? Tulichelewa sana kumfikisha mtoto, kumbe alikuwa na degedege. Hey. So akakosa pumzi, dogo akafa. Ndo Beata kutoka aliko kuja kuishi na sisi hapa. So kama Mungu anaweza kumfufua mtoto kwenye gari, sehemu ambapo hakuna nyimbo za kuabudu, hakuna nyimbo za tenzi, hakuna rabobobo seke seke. What if tukifanya official? Maana yake Mungu atafanya makubwa. Nini kinatufanya tunashindwa kufika mbele? Njaa hatuna. Njaa imepungua. Njaa imepungua. Hallelujah. So njaa inatafsiri nini? Sema uhai. Jiulize, una njaa? Una shauku? Una kiu? Kama huna maana yake wewe ni nani? Maiti. Usizuge, wewe ni maiti. Kama hauna njaa maana yake wewe ni nani? Who are you? Sema a dead person. You are a dead person. Wewe umekufa. Kwa sababu chenye njaa kina uhai. Kwa hiyo kuna watu wangapi wana shauku? Yaani kumbe hapa tuko marehemu wengi sana. Marehemu wengi sana hapa. Huna shauku yoyote. Unataka Mungu ili ufanye nini? Huna. Maana yake wewe ni nani? Mtumishi usizuge, yani sema kwa ujasiri, wewe ni nani? Kama hauna shauku wewe ni nani? Najua ni ngumu kusema, ndio hivyo, haibadiliki. Hey, Alisa. Kama hauna shauku, hauna njaa, wewe ni nani? Marehemu. Kama ni marehemu, mbona siko mochwari? Tulia.
Tunaona mochwari yako. Bana, kwani ni uongo? Aliyekufa na njaa. Unakimbizana na nini? Target yako ni nini? Tafuta siku moja, anazungumza kwa kina vijana kama Asheri. Mkiingia kule ofisini kwenye vitabu kule ndani kwenye vitabu vyangu kule, kwa madiary yako kule. Fungua kule utaona mavitu ambayo nilikuwa naandika. One day I raise the dead. One day I pray for the barren women and they get babies. One day mavitu ambayo nilikuwa naandika zamani, zamani, zamani. Zamani, zamani. Ndio nionyeshe mashuhuda sana, muda hautoshi sasa. Jana tu nimepokea ushuhuda mtu mmoja from afar, 7 years in the marriage, no baby. 7 years in the marriage, no baby. Hakuna miaka 7. Hatujui kuonana. Issue ni moja tu. Prophet, mimi sina shida na kukuona. Namjua Mungu wako, najua uwezo wake. Mimi siwezi kufika uliko, ila najua na namna ya kufikia. Wewe ni mtumishi wa Mungu, huhongi, hunywi pombe, sio mtu wa starehe. So sadaka yangu mimi automatic ikikupa inaenda wapi? Kwenye kazi ya Mungu. Sadaka yangu hiyo hapo. Na shida moja tu, sinunui muujiza wowote kwa Mungu. Yeye anatafsiri imani yangu kwa Mungu wako. Angalia hekima mama aliyotumia. Ameniambia kabisa sinunui muujiza wowote kwa Mungu. Yeye anatafsiri imani yangu kwa Mungu wako. Sadaka yangu hii hapa. Mungu wako akiona vema, anipe mtoto, anipe mtoto. Mwezi wa 6, no, mwezi wa 7 mwishoni mwaka huu. Sikuomba kwa sababu sikujisikia. Na unajua maombi ya kwenye simu inachelewa kuyafanyia kazi kwa sababu inasubiri Jumatano, Alhamis na Ijumaa. So ombi limetumwa Jumamosi, sitalishughulikia mpaka lini? Jumatano, kwa sababu ndio siku zangu za mafungo. Alhamis na Ijumaa. Hapa katikati moja nitafuta tena, nasahau. Akanitafuta tena. Akaambia sijaona dalili bado, lakini na imani moyoni mwangu kwamba Mungu wako atanipa mtoto. Nikamwambia utaanza kuota umepakata kabla hata ya mimba kutunga. Baada ya muda akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimeanza kuota. Nikamwambia okay, tuende kwenye hatua nyingine. Utaanza kujihisi kama mjamzito wakati bado haujawa mjamzito. Tukaenda tena. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna muda hata nikijitembea hivi najiona kabisa kama nina ujauzito wakati hana. Ni wiki hizi za karibuni, niwaambia siku ile, nikwambia juzi juzi hapa. Niko darasani, message inaingia, mtumishi wa Mungu, Mungu ametenda. Nilikuwa na furaha ambayo siwezi kuificha. Nikatoka nje kwenye kona hivi, nikasema yeah, my God is good. Afu nikarudi darasani namna hii. So mwalimu anafundisha namna hii, mimi na furaha zangu huku ndani. Ni Mungu gani ambaye anaweza kafanya vitu ambavyo kwa miaka 7 vilishindikana? Si Mungu mkubwa huyu? Nini kinafanya Mungu anafanya? Brother, njaa.